Serikali imechukua hatua mbalimbali ikiwemo kuimarisha ukaguzi wa mara kwa mara wa vyombo vinavyotoa huduma za usafiri katika ziwa Victoria ili kunusuru maisha ya watu kwa kudhibiti ajali za majini. Akizungumza katika kumbukumbu ya miaka 21 tangu kupinduka na kuzama kwa meli ya MV Bukoba iliyofanyika kwenye makaburi ya Igoma, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema serikali inatarajia kununua meli kubwa mbili zitakazotoa huduma kati ya miji ya Mwanza na Bukoba na kufanyia ukarabati meli zilizopo ili kuimarisha usafiri wa majini katika ziwa Victoria. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ameongoza wakazi wa Mwanza katika maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 21 ya ajali ya MV Bukoba kwa kuwaombea waliokufa, kuwasha mshumaa na kuweka shada la maua katika makaburi ya Watanzania hao walipoteza maisha katika ajali hiyo.
Ombea ndugu zetu waliolala hapa makaburini kutokana na kifo walichokufa cha mateso makali.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Jalia wenye mamlaka na wale waliopewa nafasi kuzisimamia nafasi zao vizuri.
Akizungumza katika maadhimisho hayo, Mongella amewahimiza Watanzania kuendelea kuwaombea watu waliopoteza maisha katika ajali hiyo iliyogharimu maisha ya watu wengi nchini.
Kila mtu kwa imani yake, tuwakumbuke ndugu zetu hawa, ili Mwenyezi Mungu kama kuna mapungufu basi awapunguzie, awasamehe na aweze kuwa amewalaza mahali pema peponi.
Kisha akabainisha hatua zilizochukuliwa na serikali katika kuimarisha usalama wa vyombo vya majini.
Serikali kwa sasa inatimiza wajibu wake. Ajali hii ilikuwa fundisho, mamlaka mbalimbali zimeundwa. Tumeona mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa anga na maji na reli SUMATRA imeundwa, ina jukumu kubwa sana la ukaguzi. Serikali iko mbioni kununua meli mpya kubwa za kisasa ambazo zitakuwa salama zaidi, lakini hata meli zilizopo sasa zinafanyiwa ukarabati mkubwa sana.
Baadhi ya watu walionusurika katika ajali hiyo walihudhuria maadhimisho haya na kutoa neno kwa serikali katika kuboresha usalama wa vyombo vya majini.
Meli yetu ilisafiri ikiwa ikiyumba sana ziwani, hatimaye ilikuja kupinduka muda asubuhi. Wakati inapinduka, mimi nilikuwa naizunguka, nikaizunguka, hatimaye nikapanda juu ya mgongo, nikawa mtu wa pili kwenye mgongo wa ile meli wakati imepinduka. Serikali kushauri upande hasa meli zinaposafiri, wao wanafundisha abiria kutumia vyombo vya kunani vya kuokolea.
Chukua hatua na kuachana na dhana potofu kwamba tunaweza kuepusha ajali wakati tunaendelea kutumia vifaa vilivyochakaa, vifaa visivyofanyiwa ukaguzi.
Meli ya MV Bukoba iliyokuwa ikitokea bandari ya Bukoba kwenda Mwanza ilipinduzama katika ziwa Victoria Mei 21 mwaka 1996 na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 800 ikiwa imebakia takriban kilomita 12 kutia nanga katika bandari ya Mwanza Kaskazini. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.